Lilikuwa linakera sana, jambo ambalo pia ni tata. Wazee wawili wakongwe, wazee ambao wanajulikana katika mji hii, katika jamii hili, Mzee Kuni Elle ambaye ni mwanabiashara mkuu, pia ambaye ni shemeji wangu, na mwalimu wangu Roba Sereka ambaye pia alikuwa mentor wangu, alikuwa mwalimu wangu, ni mzee wa walikosekana. Na duru inasema ya kuwa hawa watu walichukuliwa na vyombo vya usalama, na mpaka saa hizi ingawa hakukuwa na official position ya kuwa ni serikali imewashika, tuna suspect na kuwa serikali bado haijakana kuwa wamechukuliwa na security apparatus. Mimi kama mgombeaji wa kiti hiki na mwenye matumaini ya kuwa nitachukua usukani, na hawa wawili ni watu wa constituency wangu, voters hapa, nina haki, wana haki kwangu kama hawa wale ambao wamekuwa affected, Mwalimu Mzee Kuni na mwalimu wana haki kuwa ni watetee. Ya pili, familia yao ambao pia mmoja wao kama Mzee Kuni ni mmoja wa familia wangu, ni shemeji wangu, na Mwalimu Roba ambaye pia ni mwalimu wangu na aliweza contribute kikubwa sana katika hali ya kwanza masomo yangu wa msingi wakati nilikuwa nasoma shule wa msingi wa Dugumbo Primary. Wana haki mimi kuwatetea na kujua hali yao na hali ijulikane ya familia yao. Tunapoendelea katika kura hii ambayo imebaki mwezi mmoja, ninaamini ya kuwa walichukuliwa na serikali, basi sitakuwa na ile moral authority. Family hapa wakiumia hawajui ni nini ametendeka, baba mtoto wake hajui baba yake ni nini imetendeka, hajui hali yake, hajashikwa, hajakufa, hajaletwa nyumbani. Wanaishi katika maisha ngumu sana, very traumatic life.